Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu na wale ambao hamjapata bahati ya kuwa Waislamu, kupitia kwa Sheikh Nurdin Dongo tumeamua siku ya leo kuja kutoa vijizawadi ama vijisadaka ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika hapa kutoa kwa wagonjwa hawa. Mahitaji ni mengi katika hospitali, wagonjwa wanahitaji vitu vingi sana, lakini wahisani, Waislamu, watu aina mbalimbali, tushikamane katika mambo haya ili mradi tujiandalie maisha yetu bora huko tunapokwenda. Lakini waambie ambao wagonjwa wanaumwa wasione kwamba wameonewa. Ayubu alayhi salatu wassalam aliumwa zaidi ya miaka kibao, Mungu akampa afya, na nyinyi Mungu mtihani ambao wametoa. Lakini kizuri zaidi kwa mafundisho ya Mtume kwamba ukiumwa basi unaandikiwa thawabu na unafutiwa dhambi.
Mimi naitwa Zuena, natokea Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wenu kwa kutuletea Sheikh Nurdin Dongo na kundi lake. Tunashukuru sana, Mungu awazidishie, awape imani, awape heri, awape na zaidi ya misaada kuliko hii waliotuletea, wapate watuletee zaidi, wawaone na wenzetu mbalimbali mahospitalini, hata majumbani. Tunawashukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Nilikuwa namuuguza mume wangu na sasa amesharuhusiwa. Nikapata bili ya 183,000, akapatikana msamaria mwema Sheikh Nurdin Dongo. Mungu awajalie kwa kunisaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Naam, sisi pamoja na wagonjwa wetu hatuna mengi ya kuzungumza, ila tunashukuru kwa sadaka tulizopata kutokana na Sheikh Nurdin Dongo. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, tunashukuru kwamba Allah awalipe na muendelee kutoa sadaka zenu, kwani utakachokitoa basi utakikuta kwa Allah. Tunatoa shukrani kwa msaada wenu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tupata bahati ya kutembelea hapa Muhimbili, hospitali kuu hii, kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa na kuwasalimia, kujua hali zao, pia kuweza kuwasaidia na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kufika hapa. Wallahi mimi na jambo moja la kuzungumza kwako wewe unanitazama, ambaye umeguswa na jambo hili, basi zitoe nguvu zako kwa ajili ya kujitolea, kusaidia na kuchangia. Pita katika baadhi ya maodi, pita katika maodi ya watoto wanaoumwa, wanaouguliwa na watoto wao, tumeweza kuzungumza nao wakieleza changamoto mbalimbali, lakini pia vile vile tumeweza kuwasaidia kiasi kidogo ambacho tumeweza kuwasaidia katika mahitaji yao. Nikiwa na Sheikh Shafi hapa Shomari Pango kama anavyoonekana, na Sheikh hapo kama alivyotangulia kuonekana Sheikh ya Ramadhani, pia tumeshirikiana katika jambo hili pamoja na wenzetu wengi ambao tumeongozana katika jambo hili kwa ajili ya kuchangia vitu mbalimbali, ikiwemo kuchangia damu na ikiwemo kuwalipia baadhi ya wagonjwa ambao Allah ametia taufiki kuweza kuwasaidia kuwalipia gharama ambazo wameweza kupatiwa baada ya matibabu yao, lakini pia kuwasaidia vitu mbalimbali ikiwemo pampers na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinakuwa vinahitajika. Tukumbuke kwamba kuna watu wanatoka mikoa, wanatoka sehemu mbalimbali, wana watoto wanaugua. Wagonjwa hawa wanapoumwa, mzazi analazimika kuacha shughuli zake zote, analazimika kuacha kila kitu, asimame kwa ajili ya kuhakikisha afya ya mwanaye inakaa sawa sawa, na inafika hatua mtu anaishiwa kila kitu, anashindwa kuendeleza matibabu ya mwanaye, anabaki Muhimbili akisubiria atakapopata fedha aweze kulipia. Tuseme kwamba nikuombeni nyinyi mnaotazama, mjitoe na muungane na sisi katika jambo hili la kuwasaidia na kuchangia watu kadha kadha, na tufahamu kwamba sisi tupo kwa ajili ya kusaidia na sio kusaidia wagonjwa peke yake. Nasaidia mayatima katika vituo vya mayatima mbalimbali, lakini pia vile vile tunasaidia kujenga misikiti ambayo kwamba inakuwa haina watu wa kuweza kujitolea kusaidia baadhi ya vijiji na sehemu tofauti tofauti. Tuko hapa kwa ajili hiyo na kwa ajili ya kusaidia. Tukombe wewe mwenye nguvu, hima, fanya jitihada uweze kuchangia na kusaidia. Mpaka hapa nilipofikia, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu.